Alimkazia macho akataraji kupata kitu kwa nani? Kwa Petro. Sasa huyu naye anamkazia macho, Paulo anamkazia macho, anaona huyu mtu anatarajia kupata kitu, lakini ni dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mama.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa.
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sasa.
Akasimama upesi akaenda.
Akasimama upesi, akafanya nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na mimi naitangazia biashara yako iinuke upesi, ndoa yako iinuke upesi, uchumi wako iinuke upesi, mafanikio yako yainuke upesi, yaanze kusonga mbele, yaanze kushuhudia na kutangaza wema wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Haleluya. Yeremia 1 fungu la 5. Sasa Mungu akajua wako ambao Mungu alianza kuwatengeneza mapema. Kwa nini nimefundisha somo hili tangu tumboni mwa mama? Ni kwa sababu adui anaweza karibu future ya mtu au kesho ya mtu, anaweza kaiharibu kesho yako kupitia kwenye tumbo la mama yako, tangu ukiwa tumboni mama yako. Kuna wamama wengine wameharibu tabia za watoto wao. Nini? Una mimba, nini unachopenda kukifanya? Tabia fulani fulani za ajabu ajabu, mtoto anarithi. Ni vitu ambavyo unaweza ukaviona tu ukashangaa kama hey, itawezekanaje? Lakini utakuja kushuhudia atakapokuwa mtu mzima. Ataanza kufanya mambo ya ajabu ambayo hata utabaki unashangaa. Tangu tumboni mwa mama. Sasa Mungu anakutana na Yeremia. Anamtuma Yeremia. Anamwambia Yeremia nenda kafanye. Yeremia anamwambia Bwana siwezi. Mimi kwanza ni mtoto mdogo. Tawezaje kuiongea mambo kama haya? Yeremia 1 fungu la 5. Sura ya kwanza Yeremia fungu la 5. Tusikie hapo. Aha.
Kabla sijakuumba katika tumbo
Kabla sijakuumba katika tumbo, Mungu alimjua Yeremia.
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni,
Na kabla, sikia sasa, hapa tu twende vizuri. Kabla sijakuumba katika tumbo. Ndio maana nakwambia hivi, kumbe anayeweka watoto kwenye matumbo ni Mungu. Sijui kama tunaelewana. Mganga wa kienyeji hawezi kuweka mtoto kwenye tumbo. Ataweka jini, ataweka pepo. Sijui kama tunaelewana vizuri. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka katika tumbo. Kumbe Mungu ndiye anamchukua mtu, anamtoa kula anakojua yeye kwenye kiwanda chake anajua, alafu anamweka kwenye tumbo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akishamweka kwenye tumbo, yule mtu anakaa ndani ya tumbo. Sasa yawezekana ile tumbo aliyoingia ndani yake kuna uharibifu wa namna gani au kuna baraka za namna gani? Anamwambia, kabla sijakuweka katika tumbo nalikujua. Kumbe wewe Mungu alikujua kabla hujaingia tumboni mwa mama yako. Na ulipoingia tumboni mwa mama yako, shetani naye akakujua. Akakuona. Huyu akizaliwa atanipa taabu sana. Usije ukafikiri zile mimba zilizokuwa zinatoka za watu kwamba wao ni vipi. Shetani huwa anaona kilichomo humo kikitoka kinaweza kikazuia mipango ya shetani isifanikiwe. Kwa hiyo anachokifanya ni kukinyongelea mbali bado mapema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Bwana Yesu, weka watoto kwenye tumbo langu unaowajua, ambao shetani ibilisi akiwatafuta hatawaona wala hatawanyonga, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendelee.
na kabla hujatoka tumboni
Na kabla hujatoka kwenye hilo tumbo la mama yako nalikutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Akamweka kuwa nabii wa mataifa. Kumbe Mungu alimuandaa, ndio maana alimtakasa kabla hajatoka tumboni. Kumbe laana inaweza kupata mtu kabla hajatoka tumboni, na baraka inaweza kumpata mtu kabla hajatoka tumboni. Kwa hiyo inawezekana unalia leo kwa sababu Yale machozi ulianza kulia tangu uko tumboni. Mama yako amekunoanoa kukutoa mimba yako mara ngapi? Umezaliwa kwa bahati ya Mungu tu. Kwa hiyo umetoka ndani yako ukiwa na roho ya kukataliwa. Kwanza mama alikukataa. Ni neema ya Mungu tu imekubeba mpaka ukafika wakati wa kuzaliwa. Baba yako alikukataa, akamwambia mama yako, toa ile mimba mimi silijui. Na yeye akaenda akanywa madawa, akanywa manini, lakini Mungu akasema nimekujua tangu tumboni mwa mama yako, maana ndani yangu nimeweka kusudi. Ikiwa uliyashinda yale madawa na mamikasi ya madaktari, haya ya hapa duniani hayatakushinda, mtu wa Mungu, utafanikiwa. Haleluya! Kama alikunywia madawa na madawa ili mimba iharibike na haikuharibika, hakuna mchawi atakayesimama mbele yako akafanikiwa. Hakuna jini litakalokuweza. Hakuna mganga wa kienyeji atakayefanikiwa juu yako. Haleluya! Haleluya! Akasema nalikutakasa. Kwa hiyo akazaliwa ametakasika. Kwa hiyo leo unalia kwa sababu ya matokeo ya yale yaliyokuwa tumboni. Tumboni mwa mama. Luka sura ya kwanza mstari wa 15. Luka 1:15. Tangu tumboni mwa mama. Luka 1 fungu la 15. Aha.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Sikia sasa. Kumbe shetani anajua wewe kile ulicho nacho ni kikuu mbele za Bwana. Sasa Yesu anatabiriwa kuzaliwa kwake kwamba atakuwa mkuu mbele za Bwana. Malaika wanajua kabisa kwamba wewe ongeza kile ulichokibeba ndani ya tumbo lako ni kikuu mbele za Bwana. Kwa hiyo hata majini na mapepo yalipokuwa yanakutafuta kukuangamiza, yalijua wewe ni mkuu mbele za Bwana. Kama Mungu amekuinua mbele zake ukatukuka, mbele ya shetani lazima akimbie. Majini lazima akimbie. Kwa hiyo ndio maana akatafuta kukupiga kwa misukosuko, kwa mikosi, kwa balaa, kwa kifo, lakini ikashindikana. Mungu akasema huyu aliyebeba kusudi lazima azaliwe. Bahati mbaya au nzuri, mbeba maono hafaki, mbeba kusudi hafaki. Ndio maana Bwana amekuwa, kwa sababu ndani yako limo kusudi, na hilo kusudi litimie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendelee.
hatakunywa divai wala kileo,
Hata kunywa divai wala kileo.
naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Aha. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa nani? Kumbe unaweza ukajazwa roho za wizi tangu tumboni mwa nani? Unaweza ukajazwa roho za ukahaba tangu tumboni mwa nani? Unaweza ukajazwa roho za ulevi tangu tumboni mwa nani? Unaweza ukajazwa roho za mikosi na balaa na wizi tangu tumboni mwa nani? Sijui kama tunaelewana vizuri. Roho Mtakatifu alimjaa tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo maana yake alizaliwa ndani yake ana nguvu za Roho Mtakatifu. Sijajua umezaliwa tangu tumboni mwa mama yako umebeba nguvu ya roho gani? Na hayo maroho ndio yanakutumikisha leo. Kila siku unalia, Baba nisaidie, mimi uzinzi, kila akipita na mtamani. Ulizaliwa nayo tangu tumboni mwa mama. Umejitahidi kwa nguvu yako umeshindikana tangu tumboni mwa mama. Akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, hushindwi jambo. Ninarudi katika ulimwengu wa roho, kwenye tumbo la mama yangu. Leo nazaliwa upya, unitakase. Nizaliwa nimetakasika, nimejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunakurudisha leo kwenye tumbo la mama yako akuzae. Au amekufa au hai, sijui, ninachojua inawezekana. Haleluya, haleluya. Akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu tumboni. Kwa hiyo umejazwa maroho uliyojazwa na shetani tumboni. Kila siku tunakaa, mwanangu badilika, mchungaji, najitahidi sana lakini nashindwa, tangu tumboni. Sasa leo tunakurudisha tumboni, unazaliwa upya. Ukizaliwa upya utazaliwa kiumbe kipya kabisa.
Na hayo maroho yanang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Angalia kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 13 fungu lile la 4 na la 5. Waamuzi 13 fungu la 4 na la 5. Nimesema leo sitaki kwenda sana. Angalau nikuachie muda tu na wewe kwenda kukaa kupumzika kidogo na kupata muda wa kushughulikia mambo ya nyumbani mwako. Kila siku watu wanatoka usiku. Angalau na upate muda wa kwenda kupumzika, unajiandaa na piga pasi nguo kesho kazini. Waamuzi sura ya 13 fungu la 4 na la 5. Tangu tumboni mwa mama. Sijajua ulitokaje tumboni mwa mama yako ukiwa vipi. Waamuzi 13.
Basi sasa jihadhari na kuomba,
Huyu ni mama yake na Samueli. Tunajua Samueli namna gani alipatikana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mama yake na Samsoni, samahani. Tunajua Samsoni namna gani alipatikana kwenye familia ile ya mzee Manoa. Tuendelee. Anaambiwa mama yake jihadhari na kuomba. Kumbe kuna vitu unapokuwa na mimba inabidi ujihadhari navyo. Kuna vitu unapokuwa unatarajia kwamba mwezi huu Bwana anaweza katenda muujiza nikapata mtoto kwenye tumbo, kuna vitu na mambo fulani inabidi ujihadhari nayo, maana hayo yanaweza yakamharibu mtoto tumboni. Tuendelee.
usinywe divai wala kileo,
Sikia. Usinywe pombe.
wala usile kitu kilicho najisi.
Usile kitu chochote kichafu ambacho Bwana hakipendi, ambacho ni cha ovyo.
Kwani tazama, utachukua mimba,
Sikia, utachukua mimba. Kwa hiyo Mungu anaanza kumwandaa mapema ajitenge na uongo, mabaraza ya uongo, mabaraza. Yaani chakula ni yale maneno unayokuwa unayapata wewe. Biblia inasema neno la Mungu ni chakula. Yesu anamwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila nini? Neno linalotoka wapi? Kinywani mwa nani? Mwa Bwana. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sijui kama tunaelewana vizuri kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba na mimi natarajia Mungu anibariki ndani ya mwaka huu, anza kutengeneza. Kuna tabia fulani inabidi uachane nazo kabisa, ikiwemo hasira, ikiwemo sijui kukata tamaa, ikiwemo wivu, ikiwemo chuki, ikiwemo manunguniko. Hivi ni vitu vya kwanza kuvikataa mapema, maana hujui kinachokuja ndani ya tumbo ni kipi. Endelea mtu wa Mungu.
nawe utamzaa mtoto mwanamume,
Anasema na wewe utamzaa mtoto mwanaume,
na wembe usipite juu ya kichwa chake,
wembe usipite juu ya kichwa chake. Huyu anaambiwa mke wa Manoa, mama yake na Samsoni.
maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni. Rudi hapo vizuri hapo. Wengine hawajasikia.
Nawe utamzaa mtoto mwanamume,
Utamzaa mtoto mwanamume,
na wembe usipite juu ya kichwa chake,
wembe usipite juu ya kichwa chake. Maana yake ukata nywele. Nywele maana yake ni ufahamu mkubwa wa Mungu. Ufahamu. Hata mchawi akikata nywele zako maana yake anakata ufahamu wako. Na watu wamenyolewa nywele, analala na nywele, anaamka na nywele. Na baada ya pale sasa hata umemwambia hiki ameshasahau. Anaenda sokoni, akifika ameenda kununua mboga. Leo naenda kununua nyama. Alafu anafika kule sokoni anakuja na mchicha. Akifika nyumbani sasa, hivi kweli kwamba naenda kununua nyama? Mbona nimenunua mchicha? Ufahamu. Nywele, ufahamu. Kwa Samsoni alikuwa ni mtu mwenye ufahamu mkubwa, ufahamu mpana wa Mungu, Samson. Na ndio maana alikuwa na nguvu ya kuwapiga Wafilisti, kwa sababu ndani yake alikuwa na ufahamu. Kiroho alikuwa ameiva. Ufahamu. Akili. Kwa maana yake wakibeba nywele akili zimeondoka. Wakibeba nywele ufahamu umeondoka. Wewe usifikiri mchawi anakuja kukata nywele kwamba ni sababu gani? Kwani nywele za kazi gani? Anajua akibeba nywele akili zako amebeba, ufahamu wako ameubeba, maarifa amebeba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee.
maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Maana yake mama yake aliahidi. Kwa mnadhiri ni mwahadi wa Mungu. Maana yake ni wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake.
Naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Aha, hata ukikomea hapo. Ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo Mungu akamwandaa Samsoni. Akaweka nadhiri juu ya Samsoni. Sijajua wewe mama unapokuwa mjamzito unamwambia nini Mungu juu ya kile kilichomo tumboni? Sijajua. Unasema nini na Mungu juu ya mtoto uliyembeba tumboni? Huyo mtoto unakuwa unamtamkia mambo gani kwamba utakapozaliwa utafanya nini? Au unakuwa kama wale Wasubi wanasema koroswewe, kwamba kuwa uolewe, akipiga chafya fya kuroswewe, Wasubi wakina Jaki hapo. Yaani wanajua ni kuzaliwa uolewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatamka nini? Unatamka nini juu ya huyo mtoto? Unatamka nini? Na Mungu namwambia kabisa, Mungu mpe jina. Huyu ni mtu umenipa, simjui jina lake, lakini wewe unalijua jina lake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Ni wakati mke wangu amemzaa Stella huyo, majina na majina, kwa kitafuta na hili limegoma kabisa. Na mimi nilitafuta kwenye Biblia majina mengine nikaona yakosa. Kama sasa tunamwita mtoto amekaa karibia wiki hana jina. Sasa lakini Mungu, kwa sababu nilikuwa najua muda ambao nilikuwa naomba mimi na yule mtoto. Mama yake alienda hospitali akasema wamepima mtoto aonekane. Nikamwambia bwana, mimi mtoto huwa naongea naye na ninaongea naye anacheka na anafurahi maana anapiga kangumi hivi. Bwana huwa naongea naye. Wewe wasikutisha hospitalini. Kwa sababu mimi huwa naongea na yule mtoto. Najua muda ambao huwa naongea naye. Namwambia utakuja, Bwana amekuandaa, umebeba kusudi, lazima shetani aione cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu tunatafakari. Lile la ukoo tukalipata. Zuri kabisa, akasema asante Mungu akanipatia. Sasa hili lingine tumepiga majina yamekosa. Tuko tunakaa katamka tu jina moja. Pap. Nikamwambia hilo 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 la Stella. Nikasema ngoja nitafute fasiri yake. Fasiri yake ni mtu mwenye kuheshimiwa ambaye ndani yake amejaa nguvu ya Mungu. Nikasema asante Bwana. Nikamwambia sikia Stella, wewe ni mtu mwenye kuheshimiwa. Nikamshika mkono nikamwambia sikia, wewe ni mtu mwenye kuheshimiwa. Halafu ndani yako Bwana amekupa nguvu ya ajabu kwamba hivi shetani hata kanyaga mbele yako, majini hayatakatiza, wakisogea watapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapo jina, Mungu ndiye anaandaa na jina. Kwa sababu Mungu anamwambia Yeremia, hata jina ulilonalo mimi ndio nilifanya nini? Nimekupa. Nimekuita kwa jina ulilonalo. Sasa unang'ang'ana amezaliwa, unaenda kwa babu, eti mumuite jina. Watampa jina ndugu yangu, kumbe hilo jina yule anakuwa ndio kuhani wa mizimu. Ndio anahusika kuchinja, akienda kutoa kafara kwenye mizimu, yeye ndiye anakuwa anahusika kuchinja. Ndio unasema kwa vile anaitwa Mariko, kumbe ni Mariko alimchinja kafara za mizimu. Utahangaika na mtoto mpaka utashangaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wala sio kila jina lilo kwenye Biblia linafaa kuita mtoto. Inabidi ujifunze sana majina haya kwenye Biblia. Yako majina mengine unaweza ukatafuta, ukija ukafuatilia vizuri historia ile mtu mpaka unashangaa. Kumbe alikuwa hivi. Yako majina, sio kila jina unaloona kwenye Biblia uite mtoto. Yako majina mengine yako na matatizo yake. Wewe mwambie Bwana, umemleta, ana jina lake, ana kusudi lako. Lazima hilo kusudi litimie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo yako mambo mengine mtu wa Mungu hutaki kutumia akili. Ni namna gani umeanza kumtengeneza mtoto vizuri? Namna gani? Sasa mtoto unaweza kumtamkia, yaani mtoto amenitesa, akizaliwa tu namuita mahangaiko. Akizaliwa namuita mateso. Mara mawazo, nipa mawazo mno. Na anaitwa mawazo, mama kajui maana ya mawazo, kana kwani kama mtu kama mawazo tu. Kama tatizo tu, kama hangaiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Tangu tumboni mwa mama. Amen. Kwa hiyo kama Mungu aliweka nadhiri na Samsoni akiwa tumboni mwa mama yake, hata shetani anaweza akaweka hayo hayo mabaya tangu tumboni mwa mama yako. Hata ungeambiwa badilika, huwezi kubadilika. Na hata mtu mwingine ukienda anakuambia, yaani huyu tangu amezaliwa alikuwa ni wa hivi. Kumbe tangu kuzaliwa ndizo tabia zilizotoka nazo tumboni. Hakuna mtu akaweza kuzibadilisha, ila Mungu anaweza akazibadilisha. Yesu Kristo anaweza akazibadilisha. Na sasa hivi tunaenda kuzibadilisha. Tabia za asili tunazibadilisha. Ambazo shetani alipanda ndani yako tunazibadilisha. Leo Bwana akugeuze upya. Mema yako yaonekane na furaha yako ije kwa upya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.